CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa dada yangu, na kusema kwamba ni miongoni mwa watu waliokuwa wakinifundisha kazi nikiwa mkuu wa wilaya, lakini pia nimefarijika sana kupata nafasi ya kuachiwa kijiti na wewe ambaye bado uko ndani ya ulingo wa siasa katika kumsaidia mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia katika kutekeleza majukumu yake. Msaidizi na mkuu wetu wa idara ya utawala, kakaangu, kwangu wewe ndio mtendaji mkuu wa idara yetu, watumishi wa idara mbalimbali mlioko hapa, sina maneno mengi sana zaidi ya kusema asante Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwa mtumishi wa wengi katika taifa hili. Ni matumaini yangu kwa mlango ambao Mungu ameufungua atanipa hekima, busara na maarifa kuifanya hii kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu na ukamilifu wa hali ya juu, ili nisimwaibishe Mungu, lakini nisimwaibishe mwenyekiti wa chama aliyelibeba jina langu kwenda kamati kuu. Nichukue fursa hii kuwaomba watendaji na watumishi ushirikiano na pia kunifundisha, kunielekeza na kunishauri kwa uaminifu mkubwa ya kwamba taarifa unaonipa ndiyo halisi, hata wewe ungeifanyia kazi. Duniani kote watu wanaishi kwa taarifa, na taarifa ndio inafanya maamuzi. Ukiwa na chanzo kibovu utafanya maamuzi mabovu. Ukiwa na chanzo kizuri utafanya maamuzi sahihi. Ni matarajio yangu mtanipa taarifa sahihi ili niweze kufanya kazi ya kumsaidia katibu mkuu wetu wa chama, kumsaidia makamu wetu, kumsaidia mwenyekiti wetu, na hatimaye kwa pamoja kukiimarisha na kukijenga chama kwa wananchi. Baada ya hayo mafupi, Mheshimiwa na dada yangu Sophia, nikutakie kila laheri katika majukumu yako makubwa ulionayo. Najua Mheshimiwa Rais kakuamini kwa sababu anajua passion yako kwa kina mama, kwa makundi maalum na kwa kada ambayo kwa kweli inatakiwa kusukumwa ili iweze kupata haki nyingi. Na mimi na imani katika hiyo kada na wajane watakuwemo, sababu wajane ni miongoni mwa kina mama ambao wewe mwenyewe ni shahidi, tuliwapigania sana tulipokuwa katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na sasa umepata nafasi hiyo, tutakuwa tunaonana kwenye makorido na nitakukumbusha Mheshimiwa, usiwasahau wajane kama sehemu ya kundi maalum. Lakini na mwisho ni kuombe, ninahitaji kujifunza kwako Nahitaji kujifunza kwa Shaka, Abdu Shaka. Nahitaji kujifunza kwa Polepole. Nahitaji kujifunza kwa Nape. Wale wote waliotangulia wanacho kitu cha kutoa mchango kwa chama chetu. Na mimi nitaendelea kugonga hodi kwenu na nitaomba sana mnifungulie milango ili tuweze kujenga kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, sidhani kama naweza kuwa na mambo mengi kwa sababu bado najifunza. Tulikuwa serikalini, sasa kwenye chama. Kwa hiyo yapo mambo mengi ya kujifunza, na kwa siku kama ya leo ni vyema nikaishia hapa. Kama kuna salamu za ziada basi tutazitoa pale kwa ndugu zetu waliokuja kutusindikiza katika siku ya leo ya kupokea ofisi. Lakini kipekee niwashukuru sana wanahabari kwa kuja kwanza kukitembelea chama chenu, lakini pili kuja kushuhudia makabidhiano haya, lakini tatu kwa sehemu ya kiungo sahihi na muhimu kati ya chama na wanachama wake. Na imani kupitia nyinyi chama kitapata nafasi ya kusikika, kupitia nyinyi chama kitapata nafasi ya kukubalika, na kupitia nyinyi chama kitapata ushindi, si tu 2024 na 25 bali hata katika chaguzi zijazo. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana dadangu, nakushukuru pia tena na tena na tena, asante sana.